Mimi si
Bachela bwana.
Mwangalie vile. Kazi umbea
Eh?
bachela kwa sababu ya umbea.
na udaku tu.
Mimi sijambelea mwanao.
Utavalishwa sidiria na shanga kwa umbea.
Eh? Huyu mwanao ndo mwenyewe. Hayo unanitukana bi mkubwa, wewe unanitukana.
Mtizame pua yake ilivyomkaa kama donge la sabuni. Mimvi chwale kama umeweka unga, akutake nani wewe?
Eti unanitukana, unanitukana. Wewe mzee wa ovyo wewe.
Kumbe ndo ulivyo.
Umepitwa na mie mwenyewe hapa
Una haya.
Kumbe ndo ulivyo.
ninavyokuambia siwezi kuchukua mwanamume kama wewe.
Ndo ulivyo.
Yaani nakwambiaje mimi unipati.
Mimi nakutetea mwenyewe tu wewe. Na yule
Unipati utetee nani?
Wewe vipi?
hakutaki.
Kunitetea.
Na yule hakutaki.
Eti anitaki, ananitaka kwenda.
Hebu kwenda.
Anakutaka yule.
Na nakwambiaje?
Wewe unalia dirishani kwa watu.
Hili swela, hili swela.
Na mimi nakutetea mwenyewe, kumbe unaona mimi nakutaka.
Mwangalie mimvi yake.
Umtetee nani kwenda utetee nani?
Kwenda zako wewe, anakutaka nani?
Mimi namtetea mwenyewe tu mwanao huyo.
Huyu mwanangu kitu gani?
Ovyo.
Mimi mwenyewe hapa huwezi kunichukua.
Ah.
Mimi mwenyewe sikutaki.
Hilo. Mtu mzima ovyo.
Na umri huu uliokuwa nao siwezi kuchukua mwanamume kama wewe.
Na mimi na type zangu vile vile.
Njaa tupu.
Mimi na type zangu.
Kwenda bwana wewe, una mpango wote.
Wewe ukinikuta anga zangu mimi wewe uingii.
Ah.
Mimi na type zangu wenyewe muingii.
Alo! Mwangalie, acha umbea.
Mimi sio mbea.
Chukua sidiria uvae za wanawake upake na wanja na
Hayo matusi, hayo matusi.
Lazima utukane kwa sababu umetaka.
lipstiki. Mbea mkubwa wewe.
Mimi na type zangu.
Hilo taibu utoe wapi?
Upiti wewe umri huu hujaoa.
Mimi kunikuta kwenye viwanja vyangu nyewe muingii.
Yeah, hilo.
Yeah!
Jitu zima ovyo na bado.
Nyo. Mwangalie umri huu mpaka leo hujaoa.
Endelea kuingilia ingilia mambo ya watu. Nyo.
Zangu na maengo zangu.
Nyo.
Tuondoke, achana naye. Tukaushe kofi.
Kwenda. Mwanangu yupo naye siku zote.
Mama, lakini umezingua. Yaani umezingua. Mimi sijaona hata kitu ambacho umekifanya.
Yaani
Umeniahidi vitu kibao lakini mama.
wewe unanilaumu lakini wewe hujui mimi na maana gani? Mimi na maana yangu.
Una maana gani mama? Tumekaa nyumbani umeniambia hivi tukienda pale tunapigana tunafanya fujo za la maana.
Mimi na
Tumefika pale unaniangalia mimi unaniambia mpige mpige ndo nini sasa? Yaani kwa kweli mimi hata sielewi.
wewe mtoto mdogo uelewi mimi nawaza nini kichwani. Usinione kimya na kobo ukimwona kainama anatunga sheria. Mimi kazi niachie mimi. Mimi na mganga wangu nimekwambia kiboko. Yuko Mbagala, nikienda au nikipiga simu yangu moja mambo yote yanajiseti.
Unaona?
Ndio nakwambia sasa.
Hapo ndo maana mimi nakwambiaga mamangu wewe unazingua. Mama wewe ueleweki.
Sizungumze chochote.
Kama una mganga muda wote ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi kuongea muda wote?
Wewe mtoto mdogo, siwezi kukwambia mambo yote mwanangu, nikakwambia haiwezekani. Mengine naweka hapa na mengine najua mimi mwenyewe jinsi ninavyoyaseti. Subiri kazi. Wewe tulia, utaona kasheshe yangu.
Sawa, lakini saizi wenzangu wanakula la kula wanakula na madenda.
Kwa hiyo ndio nakwambia utaona nitakavyofanya. Mimi anishindi yule. Mambo nitayaweka sana, wewe mwenyewe utaona yanakaa sawa.
Yaani haya mambo tungekuwa mapema umeongea tusingefikia hapa.
Baba yule ni kiboko.
Yaani wewe mzee ni bonge la fala, nilikuwa sijui kama mzee ni bonge la fala yani.
Shika adabu yako wewe.
Yaani wewe ndo kumwambia Mwajuma aje na mamake aje nifanyie vurugu mimi.
Mimi sio fala wewe. Sasa kilichosababisha wewe, kama tunajua tuliongea wawili, kilichosababisha wewe utoke hapo uende kumueleza yule mama yako nini? Haya, akakupa nini?
Yaani wewe mzee tangia mwanzo nakuona tu ni mzee unafikiri mnafikia kwani au mnamtaka au unamtaka demu wangu, ulikuwa unamtaka Mwajuma.
Wewe ujinga, wewe ujinga.
Wewe mchawi.
Hayo maneno ya kijinga hayo.
Yaani tumeongea wawili.
Wewe mjinga. Haiwezekani wewe masuala ya mapenzi wewe ukamweleza mwanamke wako. Mambo mapenzi gani? Haya, ushamueleza kazi. Mimi kutukana mbele za watu mimi.
Najuta. Najuta, najuta.
Eh? Mimi kupiga masingi wewe.
Najuta kwani hata nimekushirikisha wewe mzee. Wewe umeenda kumwambia Mwajuma, yani tumeongea wawili, umetoka mguu wako, umepiga miguu yako, umeenda kwa kina Mwajuma kwambia Mwajuma, leo nakutana na mwanamke mwingine. Nenda kafanyie vurugu na mama yake.
Kwa hiyo wewe ndo kamwambia mama yake wewe kunipiga.
Furahi sasa.
Mimi kupiga masingi mbele za watu wewe.
Furahi sasa.
Mimi kupiga masingi mbele za watu.
Masingi, nani amekupiga masingi wewe?
Mjinga wewe.
Nani kakupiga masingi wewe?
Wewe mjinga.
Mimi nimezalilika.
Wewe wanawake watakuburuza maisha yako na kuwapia. Wewe mshalishwa mlimbwata. Mwanangu wewe limbwata ile alikuishi.
Wewe mzee, nilijua naongea na zee.
Hilo alikuishi wewe.
Nilikuwa najua naongea na zee lenye akili, zee lenye mipango habari nene. Ndio maana leo wewe mzee fala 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 wewe mzee fala.
Mimi kwa mtindo huo, mimi siwezi kumuoa nikaburuza kama unavyoburuza wewe. Wewe kunisha mimi nikapiga masingi na wanawake kwa ajili yako.
Ndio maana. Kwa unataka na mimi nisiwe kama wewe. Wewe mzee fala wewe. Ndio maana unazeeka, utazeeka hapa hapa mzee.
Wewe kwanza shika adabu yako. Tena hapa nyumbani kwangu wewe unahama.
Rudisha kodi.
Wewe ndio kucheka chekea mimi sio fala.
Rudisha, rudisha, rudisha kodi.
Wewe una mimi nakuapia wewe unahama.
Rudisha kodi, rudisha kodi.
Mimi siwezi kukaa na mtoto wa kike, mtoto wa kiume kama wa kike sio julikani mwanamke au mwanamume.
Ah. Wewe bonge la fala mzee, mimi hapa naishi kwa kodi yangu mimi.
Mimi hela yako nakurudishia wewe.
Lete hela, lete, lete niondoke.
Subiri hela yako nitakurudishia bwege wewe.
Lete niondoke. Wewe mzee, wewe ndio mzee linazeka lijaoa yani. Wewe mzee.
Sasa haya, umeshaongea, umepata nini sasa? Ah, ushamwambia babu, nani, nani. Haya, umepata nini?
Wewe mzee, wewe mimi nakutana na mwanamke wangu siku ya kwanza, wewe mzee, yaani wewe mzee mchawi, yaani haiwezekani uniambie mimi afu kamwambia na Mwajuma na mamake.
Wewe mjinga sana. Mimi kama wako kupisha masingi na wale wanawake wewe. Hebu toka bwana. Hebu toka bwana wewe.
Wewe mzee, wewe mzee fala, Fala fala mzee.
Wewe shika adabu yako, mimi sio fala.
Wewe fala mzee.
Fala wewe na wazee wako huko kwenu huko. Mimi sio fala wewe.
Mzee wewe. Ndio maana wewe hujaoa mpaka sasa hivi mzee.
Mimi mjanja. Mimi kama wako buluzwa.
Mjanja. Mjanja.
Mimi nafikiri na wewe niweze unioa hapa ni lini buluzwa. Jinga nini?
Wewe fala.
Wewe hilo limbwata.
Fala mzee fala.
Hilo limbwata hilo.
Mzee wewe fala.
Ila alikuishi mwanangu na kuona huruma, hilo ndio limbwata. Sio ishawisha kimavi sijui wewe. Mjinga wewe. Ndio maisha yako utakuwa ndio hivyo hivyo ndugu yangu wewe. Watakubuluza mpaka basi la.
Ndio maana hujaoa mzee wewe.
Wewe unafikiri mimi nataka kuoa kuna kubuluzwa buluzwa huko? Eh? Mimi sitaki kubuluzwa ndio maana sitaki kuoa.
Una stress.
Mimi mjanja wa mjini wewe.
Mnubi. Mnubi.
Wewe tena malaya.
Mnubi, usiniite hivyo mpenzi wangu, naomba unisamehe Mnubi.
Wewe mpumbavu nini?
Naomba unisikilize. Nisikize mpenzi wangu.
Wewe nini? Umenidhalilisha kule na mamako, nataka nini tena baba mimi nikupe?
Mnubi, usinifanyie hivyo Mnubi, nisamehe.
Sikiliza, sikiliza. Nenda na rafiki yako mama, nenda. Sikutaki, yani sikutaki, sikutaki. Tembea.
Mnubi, naomba unisamehe mpenzi wangu mimi jamani.
Wewe mshenzi nini?
Nisamehe mpenzi wangu.
Mnubi, mnubi, mnubi.
Hasira tu zile Mnubi, naomba unisamehe mpenzi wangu. Mimi nakupenda.
Mimi hasira zako zinanihusu. Ah. Kapende wanafiki wako, kampende na mama yako ngedere wewe. Mpumbavu nini?
Mnubi.
Nisikuone tena hapa.
Usinishike. Mtoka hapa, koma na wewe jiangalie. Una kichaa nini wewe? Nyie wazee ndio washirikina nyinyi. Unamwambia ingie ndani nani? Koma mzee, koma. Yaani unikome nakwambia, ukiniona mimi nataka kelele, sauti ya nini kuhusu nini? Mzee tuheshimiane. Mzee tuheshimiane. Haujakoma eh? Nakuuliza hujakoma?
Oa, hivi bado oa, akome nani? Akome nani?
Mnubi, naomba unisamehe.
Oa, toka toka nyumbani. Pumbavu ni wewe mpumbavu. Nenda, sikutaki. Sikutaki, sikutaki. Pumbavu wewe.
Wewe kijana shika adabu yako. Huu mlango wangu sio boxer huu. Sawa? Nimetoa hela za kutengeneza huu. Hela yangu sijafanyia malaya.
Mzee. Mzee nakuheshimu mzee wangu. Yaani una ngumi mzee wangu ile nikikubomoa kufa hapo hapo.
Na maana kwambia wewe utahama hapo ndani.
Sitaki kukaa jela mimi mzee.
Wewe nyumba yangu utahama. Huwezi kuniharibia mlango wangu.
Unanitishia nini?
Nimeacha kutumia, nimeacha kutumia, nimeacha umalaya kama unaofanya wewe bwege wewe. Nimejenga langu, tengeneza langu nimejengea hii.
Wewe mzee wewe mchawi. Bonge la fala.
Wewe utahama humu ndani humu.
Bonge la fala mzee.
Utahama humu.
Jinga kubwa wewe. Kama
Kitu jinga sana wewe.
Mnubi. Mnubi. Mnubi.
Mwajuma. Haya, karibu.
Asante mama.
Mambo yangu nataka kuyajua ya nini?
Mnubi mpenzi wangu, samahani. Naomba nafasi ya mwisho, sitarudia tena.
Wewe nakwambia mimi aga natoaga misamaha tu, yani kwamba ukijisikia, ukiona inafaa unakuja naomba msamaha, naomba msamaha. Mimi sitoi misamaha. Kama wewe mama yako akutafutie mpenzi mwingine, wewe na mama yako akutafutie mtu ambaye sasa wewe ndio utakuwa unamtaka wewe unampenda wewe.
Mnubi, useme hivyo. Mimi sio kwamba sikuhitaji. Mama aliniambia tufunge ndoa kwa sababu tuna muda mrefu mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Nisikilize, nisikilize. Nenda kwa mama yako, si ndio? Mliungana mama yako. Kamwambie mama yako akutafutie bwana mwingine. Mimi imetosha mama. Mimi sikutaki. Achana na mimi kabisa yani.
Mnubi, useme hivyo. Ni mangapi mazuri mimi na mamangu alikuwa na nia mbaya.
Sikutaki.
Mama alikuwa anatamani tufunge ndoa kwa sababu tuna muda mrefu. Naomba unisamehe mpenzi.
Baby, mbona kuna mgeni afu hujaniambia?
Baby. Huyu ndio yule mshenzi.
Mkaribishe ndani. Huyu ndio yule msichana.
Mpumbavu huyo ndio yule mpenzi.
Umekuja kufuata nini hapa?
Naomba uende tena usirudi. Mwangalie kwanza. Ushakataliwa jua kukataliwa. Ovyo. Nenda bwana. Tupotezee muda wetu sisi.
Sasa hivi tunakula vitamu mpenzi wangu.
Tena nenda, nisikuone hapa tena kurudi.
Nenda mshenzi, mshenzi wewe, mpumbavu mkubwa. Hapa ndo ulipofika, mtoto mwenyewe mzuri yani, sio used kama wewe.
Tena nenda, nisikuone tena. Mbaya.
Penzi lojenga na kungoja, siku ya ndoa ijetimia, leo penzi linapotea kirahisi rahisi. Challenge nilizompa zinanirudia, sijui wapi nitaficha yangu sura.
Mwajuma vipi? Ufagiaji gani huo? Una nini leo wewe?
Bana nini bana?
Sasa unafagia mwanangu na viatu umeshinda kuvitoka viweka pembeni.
Kwani si uniache au vioni si utoe? Ah.
Una matatizo gani wewe, umepagawa au kitu gani? Unashindwa kutoa viatu kaeka pembeni. Tatizo nini? Umepagawa au nini? Mbona sikuelewi?
Yaani unajua mama mimi hata sielewi. Ah.
Uelewi nini sasa?
Unajua mama mimi unanichukuliaje?
Wewe umepagawa, umepagawa Mwajuma.
Unaona mimi nakuigizia?
Mapenzi yanakupagawisha mwanangu hayo. Kitu gani kinachokupagawisha namna umelogwa au nini? Eh? Hebu tulia kwanza hapa, tulia chini hapa kwanza. Uniambie kitu gani kinachokusibu. Tatizo nini? Hebu nitulie hapo niambie. Nini tatizo? Eh? Sogea hapa mwanangu, hebu sogea. Haya mwanangu, umepagawa au kitu gani? Mapenzi au umelogwa wewe mtoto? Mbona sikuelewi? Eh? Naambie mbona sikuelewi leo mambo yako unayofanya ya ajabu. Tatizo nini?
Kwanza niambie, huyo mganga wako anasemaje?
Mganga wangu mwenzangu ana makubwa aloniambia. Na sijui kama utayaweza au tutayaweza. Kasema jambo hilo zito.
Amesemaje?
Kasema anataka nguo ya ndani ya huyo binti huyo. Alokuwa na wewe mchumba wako.
Nguo ya ndani.
Nguo ya ndani utaipata mwanangu? Eh? Wewe uone kama katunani katufumba hapo? Utaipata?
Kwa hiyo unataka kuniambia nikileta nguo ya ndani mambo yameisha?
Yaani ukiileta tu alivyosema kwa mujibu wake alivyoniambia na mimi ninavyomwamini, mambo yote meupe. Maana atakuwa sio meusi.
Subiri.
Mbona napatwa ukicha nikikumbuka mapenzi ulionipa mi. Penzi langu limekuwa la mwingine, sikubali, nitajaribu kwingine, pengine nitakurudisha nyumbani. Ona mapenzi yameninogea, nakupenda sana dia, rudisha kumbukumbu nyuma ya miaka 3. Kwa nini kipi sijakupatia penzini? Nisamehe mpenzi wangu, nimekosea.